Sam, kijana mdogo wanamuitanga youngin.
Yes. Mara mzee, mara mdogo. Unakuanga umenieka wapi?
Na
Unakuanga umenieka wapi exactly?
to children we ni mzee, to older people we ni mtoto, we ni sahii we ni youngin, of course we ni youth.
Kwako. Okay, umenieka wapi? Youngin, Youngin is a good one.
Eh. Ngoja, kwani ukiitwa mzee shida iko?
Ami hata sinanga shida.
Sasa unaona zote unaitikia.
No, sinanga shida.
Ndio. So we ni mzee.
At heart.
Eh. Ya tatu. Wow, okay. Anyway, talk to me. How have you been?
I've been good.
We are finally I don't nimenyamaza. Where?
Let's make one that.
No, it's okay.
Nimetry kufungia.
No, nimeona umejaribu.
It's a new month.
It's a new day, a beautiful day. We are finally at our first anniversary. Ngoja.
Bu, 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 bu.
Ya TAT. Ya TAT. Msianze speculations tena.
Bora tu ni anniversary.
Wataka tuambiwe ya TAT. We have finally reached.
Kuna mtu siwezi mconvince by the way. Ushasema ni anniversary. Ya kwanza ndio ilikuwa ukweli. Hii ingine ilikuwa nataka kutudanganya.
Ingine ilikuwa PR. We don't do PR by the way, but ukataka by the way, you can contact us at 07.
Unaweza wapea namba by this.
Naweza patia hata pay bill.
Yeah.
Anyway, it is 1 year of TAT and we are so happy that we are finally here.
Man. Na feel kama yani sijui.
We manze, tume consistently upload for a whole year.
Kafuraha tu fulani. Man. And in case unatuona for the first time, this is the Awesome Twosome Podcast where we are full of charm.
Double the fun.
And I go by the name Shulak, aka the Go-Getter, aka the Pace Setter, aka Mr. Watch This Space. Pew, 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 tabia mbaya kitu.
In case unatuona for the first time, that was Sam's signature.
Nani?
Signature.
Ebu msidanganywe.
Ebu go back 2, 3 episodes hapo chini.
Mi ukiniangalia hivi.
Unaona enye iko na msichana imeandikwa Shulak na Mayengs, ama hiyo ingine imeandikwa si Wapoa. After Wapoa, tafuta. Look through and see ni nani tunaingilia because of the
Mtu ambia tu ukweli. Huku nje kuna kuanga na mahaters.
nani anakaa kona eyebrows kuliko mwingine. That's all I'm saying.
Mimi mkiniangalia hivi nakaa kufanya tabia kama hii.
Enyewe kuna mwenye amesema umejiweka on the spot vibaya sana. Oi. Kuna mtu ako like, by the way unakaa Damn.
Oh.
Anyway, Sam amebaiwa tu maua.
Wapi? Kwanza tu hujajiintroduce by the way.
Sam amebaiwa tu maua. Oh, hatujasema?
Wanashanga huyu ni nani?
Oh, tumesema tu full of charm. Where, by the way. Anyway, Njoroge Muthoni, I am creatively yours, the beautiful and bold African Kahunatic.
Keunarik.
Mnaona hiyo kichwa venye ina shine? Wacheni tu shine hivyo wadau.
Man, All aspects.
Wacheni tu shine hivyo wadau. Yeah. Anyway.
Ati ulikuwa unadanganyana aje? Nimeacha ukidanganyana.
Aje. Aje.
Nimesikia umedanganyana hapa dakika mbili nikajifanya tu sijasikia oh, sema imebaiwa maua, tu maua.
Nimedanganyanaje? Ah, Me, guys, I will tell you a joke, but a lie?
Au umesema nini?
A lie. Do I look like I do lies?
Okay.
Exactly.
Unajua one thing has been consistent since we began this journey last year. Juu tulipost episode first week of August, si ndio?
Yeah.
Hakuna mtu alikuwa na mpoa hapa. Sawa? Kitu ime remain consistent ni bado saa hii hakuna mtu ako na mpoa.
Wow. You had to have a whole TED talk for that.
Juu haya, acha tuangalie. Acha tuangalie.
Okay.
When we began, nywele yangu ilikuwa ndogo.
Yeah. Yeah.
Si ndio?
No, ulikuwa umenyoa. Ilikuwa puffy, but yeah.
And ilikuwa nimenyoa, so bado ilikuwa tu, ilikuwa, by deck ndo ilikuwa ina, ilikuwa, ilikuwa kidogo kuliko hii, ndo by deck sasa ilikuwa kitu kama hii.
Mahali tu. Ilikuwa natural. I think ilikuwa hivi. Oh, okay.
Ika grow. Nikainyoa juzi, ndo hii tena imeanza kurudi. Wewe ulianza na dye, then ukaanza kunyoa, then unacheza na dye, kumekuwa na changes mingi sana.
True.
But one thing yenye ime remain consistent ni
Hatuna wapo.
hatuwezani, tumeshindwa kuwezana kabisa.
Oh my. See. Again. See.
Ni wao. Ni wao wameshindwa kuwezana.
Nyinyi, ni hao.
Otherwise sisi.
We are good people. We are good. Yes.
It's not us.
We acha kuruka story ya flowers.
It's them. Story of last maua gani?
It's not me, it's you. Guys, that's the most toxic thing I have. You would ever say. Aya, umebuyiwa flowers.
Danganyana kabisa. Na nani?
Mi nimedanganya aje? Some are the flowers with us here or are they not?
Okay, na nani? Hizo maua uliziona lini?
Hizo maua zimeishi hapo kutoka June.
Ah, zi uongo bwana. Uongo. Hata ile time Tina alikuwa zikuwa.
Zilikuwa. Ile ni ile aki ilikuwa.
Hata ile time Pasha alikuwa zikuwa.
Ni huku umeangalia hiyo side. Hii ni ile maua ya nini ya graduation, ile artificial. Imekuwa hapo since June.
Really?
Last week of June.
Okay.
Ni vile hujaiona. So nilikuwa nataka kunikona.
Okay.
Niboyo.
Unajua mi hiyo mimi.
Nikaboyo nimeiona.
Okay. Lakini zi Sam.
Nikaboyo maua naweza ificha.
Sam, ai.
Msione.
Hizo ni color white.
Blue.
Oh.
Blue na white.
Sister yako ndo alikubuyia. Ah, your sister is so beautiful.
Walikuwa wanataka kunibuyia zile nini, hizo mimi nilikuwa nimepeana orders, sitaki hizo vitu.
Ati order, damn.
Ilibidi sasa pia nikaushe my dad wanted to buy.
Si ndio, see, I mean, it's his day to see his son proud. Hey, by the way, in a year you graduated in the TAT year.
Wangenipea hiyo one ilikuwa
Ah, Sam.
in a year you started your podcast. Hebu moja tuelete hizi vitu one by one by the hebu tuwajue sasa na
Okay. Aya, from August. So August we started TAT. I don't think we had guests until September.
Nope. Yeah, Brayo alikam on 2 episodes, ndio?
Brayo. Yeah, part 1 and 2. Technically it's one episode, but like it has two parts.
Part 1 and 2. One episode, yeah. We talked about soul ties.
Yeah.
Yeah, soul ties.
Mukakata, but ziko. Aya.
Tukaenda hiyo mwaka yote tena wawili pekee bila guest.
Yeah. Until Juicy Tina. But within hiyo September bado. Was it September Soul Ties ama November wewe?
I think it towards Christmas, ndio? I think October.
Yeah. October. No, so okay.
October ama November.
I started my podcast with
Which month did we pre-record episodes mingi juu hiyo Christmas period?
I think September.
September. So it was around that time.
Juu October tuliendanga off the whole month, I believe.
Tukarudi November.
Yeah.
Oh yeah, so it was September.
September, November mahali hapo. And then mi nilianza podcast either September ama November. I don't it's my cousin's either birthday or her going. If you don't know, mnaweza check hizo episodes ziko hapo chini.
I think it was her birthday.
Was it birthday ama ni going, yeah, November.
Ngoja ama ni going. It was going because I highlighted that story nini, gave a background.
Oh yeah, hiyo ndo my first episode, yeah. So November and then December, your birthday, your what?
So angalia. Shit.
Your birthday.
Kwanza birthday ya this year, birthday ya this year mi okay, naanza kuficha miaka sasa.
When you turned? You turned what?
I turned 19.
Ah, glory. Ushaanza, wow, okay.
Hata mi nitasema vile mademu sema.
Na ndo nakuita mzee.
Forever, mnasemanga forever?
Forever 21.
Forever 18 ama inakuanga 21. Sasa mimi ni forever 19.
Eh, kuna Forever 21, kuna Sweet 16, kuna mtu bado ako 16 na ako 25.
Mimi niko 19. Hata this year na turn 19.
Utakuwa 19 for 5 full years.
19 for bas exactly.
This guy. Alafu sasa after hizo 5 years utaturn 20.
Bas. Hakuna hii user hapana.
Sam, Sam.
December.
December birthday yako, aha. January, New Year of course.
Tukamaliza hiyo mwaka. One thing ilinibamba na hiyo mwaka ni tulipost back to back. As in hatukuikosa episode. Consistency ilikuwa poa kabisa.
Na sahi hatujaikosa.
Tukaendeleza tena this year, back to back.
Oh, to the next year. Yeah.
Yani hatujaikosa. And we've never skipped. And that is all thanks to Kate, by the way.
Manze.
Mi Kate, kama kuna kitu moja umenifunza ni kushow up.
Okay.
If it were up to me, mi kuna siku tu ungekaa kwenu nikae kwetu, yani tuonane yani.
Wow. Yeah, the next week, yeah.
Bwana. Kwanza mwaka ikianza kuna mahali ilinipiga manini zingine haziishi. Pa!
Kilikura. Tipa. Wow.
Unaenda kubalance hivi ndo hii tena pa.
Unagongwa, yeah.
But you taught me how to show up. And not just show up, showing up and being present.
Sub. Okay.
Man, last year kuna time yenyewe hata siku hizi mi bado kuna episode naweza sikiza usikie by the way mjamaa alikuwa off, but last year it was worse.
Alikuwa off, yeah.
Mi kuna episode ningekuja tu nikusikize. Yani hiyo siku ni kama tu niko hapo tu kuonekana yani.
Kuonekana.
Yani hata mtu ako Spotify anaweza, hata hakuna zile ni ile
Kwapo. Na maybe hata usikizi. Uko hapo tu floating.
Wow, nilikuwa naacha mashida ndogo sana ungedhani niko na makesi za mashamba sijui wapi. Ungedhani niko na mentioning sijui next week, mentioning ingine next week.
Ah.
But within that one year you've taught me to show up and be present regardless.
Again, juu mi kwanza nilikuwa na lose hope on this thing. Sasa nilikuwa na feel kama nimekufeel. I felt like kama we are in a relationship, then I'm not able to provide anything. Sasa I felt like the broke boyfriend.
I see. Yeah.
Unanipata? Huwezi hata facilitate fare mpo wako kuja kwako.
Impo imekubamba for real.
Okay, sawa. Dem yako basi.
Imekuingia. No, as in, Sam alikuwa amekataa mpo. You guys mnakumbuka tuki introduce mpoa.
Ina sound
Sam alikuwa like, mbona uniite mpoa? Mbona uitane mpoa?
ni jina poa sana.
Endelea na mpoa. Nani alikuita mpoa? Ikakubamba.
Hakuna. Nilisikia tu imentioniwa mara kadhaa.
Ikakuingia. Okay.
Juu we, nilikuwa na feel disappointed. Juu nilikuwa ingekuwa relationship, ingekuwa ile design ya hata siwezi kupea fare ya kukam. Ukikam sina food kwa nyumba, sina fare ya kurudi. Una have tena kuniachia hata do ya food, because when I called you tufanye hii kitu, in my head was like we are going to make money.
Yeah.
We wacheni. Mimi nilikuwa nishaona two deals, sijui nilikuwa nimeenvision nini hiyo, bado iko.
Yeah. Iko, yeah.
But sasa I think nilikuwa nimeharakisha hiyo timing because I was like, kita kwa sawa, niko sawa, tucombine hizi forces. Ai.
Very quick.
Hakuna podcasting itasikiza hiyo YouTube.
Very yeah.
Mimi nilikuwa najua ni brands wale.
Yeah. Amen. Amen.
Kwanza najiambia mbili zikikam,
Ni hivyo.
rate card sasa inapanda nini nini nini. He, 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 tena kikaniramba. Yani hii maisha inanifunza patience cha lazima.
I feel you, yeah. Mm.
But no, what I did is I stopped looking at the and short term.
Statistics. Mm.
Ushai notice hata maybe episode ikiblow up, wewe ndo uniambie.
Yeah.
Mi nikishaeka hivi, hata sitakangi kujua ni watu wangapi watabora iko nje, because I was like, as long as you're having fun, plus there's progress in every episode, at the end of it all, hiyo tuna envision itakam to, because we, this thing has to make us money.
Yeah. To fruition, yeah.
Hii ni ile unasemanga, Mother Nature, hebu be kind.
Amen. Enyewe manze.
Hatuwezi. Hiyo, kuongea yote ime yote, hata siku, you know, this is just like work.
Ah.
That it doesn't feel like work, but sa vile 2022 iliisha, we have not gotten any single time.
Any job. Yeah. Because we love it in short.
At least subscribers walikuwa wameongezeka.
Yeah.
Then deck we got 1K views. Nilikwambianga hiyo time at least ilikuwa na hope. Acha mwaka ianze kianze kuniramba tena, niko zile za sasa huyu demu nibebaje, lakini vile nilimpigianga na psych nikimsell vision hii kitu mimi nilikuwa najua tutakuwa the hottest thing in town.
Yeah.
Tukitembea hivi unasikia Kate, Sam, Kate. Hakuna, hey.
Amen. Amen. Mm-hmm.
But again sasa nikaanza tu kuangalia long term. So these days hata sikuongea hapo story na views nini.
Mm.
Sasa nimejiwekea tu ile mentality as long as we keep pushing regardless of how long it takes, lazima tuhit ile nini tulikuwa tunataka, because the goal of this whole thing is to become like a full blown company, kuwe registered nini, tujue kama kuna kitu itaongezwa tena under it. Maybe one day we'll have to retire and leave it to the young generation.
Manze.
Ati saa Friday uko pale, uniangalie zile sitaki kusema uniangalie unaona kitu kama ya Jalango. You see what Jalango did with Jalango TV?
Yeah. Yeah.
Yani umedominate, umeacha numbers, ina make money, ifike point tu vijana tu fulani tunatoka campus hivi, you are like, okay, come work for us.
Umegrow.
Ndo hizi targets zetu.
Yeah.
Juu mi honestly that's my goal. Ifike hapo. Hata kama hatuna, hata kama maybe we won't have like an office ama nini, like we have like a great house, like another great space. Unapata ile hii room, hii ni studio, hii ni ya TT.
Amen.
Unanipata kitu kama hiyo.
Alafu hizi zingine ni za other projects.
Brands, yani, man.
Yeah.
Dream haijakufa. Kile nimefanya si rush. Nimesema tu, ile time tu itatake.
Umeipea tu patience.
Acha nipate tu nikiwa ready. So ndo maana hata nikiamka kama nasikia nakufa na kuanga zile za saa fanya hii kitu alafu utarudi nibaki nikilia peke yangu.
I wouldn't say you didn't have patience because as long as I've known you, when you wale watakanga maliza kitu sahi, ishe sahi, umove on. Unaona? So hata na timing, cause nimetest some na time. Ooh, mifika.
Kumbe nakuanga intentional.
Zi.
Ay, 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 ay.
Chill.
Usichukue hivyo, What is this? Oh my.
Nimekamatwa.
Zi. Haikwangi intentional. Nikwambiaje? Unajua venye unajua kukeep time. Yangu mi wacha vitu ziflow. Yes, naweza ji target at, naweza jipea target.
Oh, yeah.
I'm like, 2 hours to this, 2 hours to that. But people who do film, mtanielewa. Directors and producers mostly. Unakwanga umejipatia time limit, inauma nje. Na si kuuma ati 10 minutes. Inaumanga nje mbaya. And I think it's with film people, I don't know. Because I aspire to be one. I do a lot of inter-projects. Msiulize ziko wapi. Msiulize. I just do for myself to gauge myself and, you know. But I think inakwanga kwa sisi wote. So haikwangi, sikwangi nimeplan some. Tulia. Breathe.
Leo nitafika saa 10.
Nishaifika saa 10.
Ni jokes, ni jokes, ni jokes.
Wow. Kuna mtu ako like, kai, kanafikaga saa 10.
Zi, ni jokes.
So we shoot kitu usiku. We, mi hufika around, if latest saa 8, earliest probably saa 6.
12, 11:30,
But some ni mtu wa 10, uko ushafika 11 tushaanza kushoot. Maybe if we're doing 2 or more by kitu 12, 12 ni mapema, 3 hapo imeisha.
3 hivi.
Kate ni nani? Kate. Yeah. Anyway, it's not that haukuwa na patience. When ni wale wa wataka kitu ifanyike with your own timing. Ama like sitaki kuweka vibaya mumuelewe vibaya.
Lazima ihappen na lazima ihappen. Iweke tu hiyo.
Like amalize mapema ndo akuwe na other things to venture in. That is what I mean. But yani huku umejiambia maybe inaweza take, unajua kitu pia inaweza take hata 4 years plus.
Si ndo sina jota inaweza kwanza bro yangu uniambia hii upenda kuwatch kina KSI.
Yeah, kina Sidemen.
Ananiambia those guys took time.
Yeah.
Then there's this guy called Joe Rogan.
Yeah, true. Sidemen took time.
Ananiambia huyo kwanza alikuwa noma nje mbaya.
Yeah.
Alitry kuwatch zake za kitambo hata hakuwa na manage. Then ukiangalia zile episodes Joe Rogan amehit.
Wow.
Hiyo sana ilinituliza nikaacha hii haraka mingi. Honestly, mimi sijui projections zangu mbaya akianza.
Joe Rogan alikuwa na umanje? We.
Alafu mimi mtu amefika episodes ngapi? Yaani inakuanga sijui ni mingi.
Yeah, two, ni? I think it's past 500 plus.
Ni mingi. Ni mingi.
Yeah.
So mimi unajua nilikuwa na project nini?
Inaweza take time.
By December 2022
Tutakuwa tumeanza at least ku earn something.
tuko na kajina TT na Julie. Wacha nirudi kwetu December nikihivi nifikirie maisha yangu. Numbers bado hazipik.
Ah, boy.
Hey.
But I feel like pressure pia ilikuja juu ya if you see a podcast being started sahi, let's say with, let me call them big names, au wanapata views mbio and you're there like, damn.
Mbaya, mbaya.
Alafu unasahau concept ya wako na walikuwa na watu prior sahi. Unajua si okay, wewe uko nao, uko na 1,000 plus IG, mi niko na 96. If you started your own, tuseme hata tusiseme Hornbill, uanze tu ingine sahi, you would have more followers than I would if ningeanza another one.
Uko na 96? Kwani?
So mi sitakuwa na ile concept ya Sam akona alikuwa na watu thao IG wenye maybe tuseme maybe 500 waliona, na akipost tena au thao pia wataona, so wataongezeka.
Oh, juu hizo numbers za online. Yeah.
Mimi wangu ni 96 96, wakiona wengine natoa wapi? Maybe a logarithm, maybe push or whatever.
Yeah.
So we didn't also see that big view. We just saw, podcast hii ina pick, yetu haipick, what's going on, what's not happening? Because hata mi nilikuwa najulizanga hivyo, but now mine was at least give yourself a leeway of 2+ years. So yangu haikuwa, sikuwa na ile pressure ati by December ama by sijui 1 year, whatever.
Yeah.
I was like, 2 years zikiisha haijapick, we need to change our strategy. Like mini I go with plannings or something, let me say planning, juu in my head nilikuwa najua, unajua pia ndo mtu adedicate kusikiza podcast.
Something is
Hey! Okay, sisemi ati ni issue kusikiza. A lot of people love podcast juu ametoka from radio, so it's okay.
Yeah.
Na pia wanapenda TV concept of radio, so which is podcast.
Yep.
But some ushai notice ndo jidedicate ati indo podcast atakanga kuona, it has to align with who you are. Ama it has to align with your morals ama values ama something you're seeking.
Yeah.
So ndo si, pia si tufike place tuna communicate hours, it had to be a lot of episodes. Hatuwezi nikuambiaje, huwezi jisell within only 50 episodes.
Oh yeah, huwezi anza. Yeah.
Alafu unajua tuko wawili. So wewe unaweza sema kitu and then ndakuwa hapo like, manzi inafaa kuwa hivyo. But then truthfully, I'm not supporting whatever you're saying. I'm just saying it for the camera.
Yeah, just yeah, for the show.
So kuna mse lazima angejua enyewe hawa watu waukuaje.
Wanatupimanga hawa.
Maybe wanasema for the sake of wasikizwe ama wasikike, but in truthfulness hawa wameuma nje mbaya.
Yeah.
Because enyewe to be honest, internet yofanya hivyo vibaya. Hey, una followingi mtu kidogo, hey, anauma nje, unajiambia we ulikuwa fala, but it's okay. It's okay, it wasn't you, it was them. So I was like, acha tujipe 2 years.
Ah.
But we kitu najua Sam, as much as tunasema of course inaweza kuwa poa tukilipwa, sisemi tusilipwe, msinipate vibaya, but nani exactly.
Ai, nani hataki pesa? Hii.
But ile time do itaanza kuingia nayo
Exactly,
workload, hey, yo double, uko like, hey, hata siwezi lala, unalala 4 hours less.
exactly. But ni worth it.
True.
Ni worth it. I think
Workload itaongezeka. So are we ready for the workload to double up? That's the main question.
mi na feel niko ready. Na feel niko ready.
Okay. Sitaku doubt.
Juu, mi na feel niko ready juu.
Sitaku doubt.
As in, okay, mi nimejieka kwa hiyo headspace ya employment might not come through.
Any job. True.
You know. So this is it. Najua. And again, vile nilikuwa kwambia the whole vision ya hii kitu. If we really want to build that, we'll have to put in a lot.
Of work, yeah.
Ndio pia tu streamline vizuri. Yani by the time inafika, by the time sasa like we have like a large crew, bado tunaweza ifanya on our own. Ni vile tu sasa you're in a position to like,
Extend your hands, yeah.
exactly. You are like, why should I? Maybe you have, maybe you have other things to do.
Create employment.
You are running your other businesses. You're like, why should I edit? Na kuna msee naeza pia, maybe this amount, na pia pate experience wapi?
Kuna kasam kanatafuta hiyo employment.
Hapa. Exactly.
Yeah.
Na unajua, si ati amekufunga.
Unaweza, yeah.
Akaamua pia hataki.
Anaweza enda.
Tunachukua hiyo footage na uamue sawa basi.
Yeah.
Itabidi nimekaa whole night editing juu nilikuwa na shughuli zingine. Sawa. But at least we know kama ni market. Una kwanza vile tulikam rules zikajidivide the way you take up marketing nini. Unaona hiyo design, yani tunajua tu bado tunaweza ifanya. But it's just like vile tu nilikuwa nasema, vile mtu kama Jalango alifanya ama the way kina Abel Mutua are doing it. Niko sure Abel can edit his own stuff and he can still shoot bila hiyo nini yote. Akam tu set up ite beshte yake, kam fanya aje nisaidie ku set up hii, sawa, done. But sasa since they are at a better position, wana extend.
But have you ever told these guys the story of uliapproachiwa we do the subs thing? The subs.
Man, sasa acha sasa niwaambie. Mimi nimekaa hivi nimechukua simu. Nimeweka promo on Friday kawaida. Someone slides in my DM. Hi Sam. Mambo, sitasema jina. But we were in school together, different courses, different years, but then she was like, have you ever considered boosting your channel? Because zile za what do you mean? Mimi tunadhani ataka kuniambia, juu amerespond kwa nini? Leza, sasa mi uza subscribers na views. I was like, ehe. So, unapata ili ni kama unaelewa mali conversation inaenda but hautaki kuamini because in your mind you are like, okay, we are failing.
Yeah.
You need that party ameona yenyewe, you guys have to buy subscribers. Then she was like, I have different packages. There's 500 subscribers, there's 1K, there's 2K. Zake zilikuwa up to 10K. Sasa juu ya kuudhika, I just had to compose myself. Nikamwambia fanya hivi, acha I'll think about it, then I'll talk to you. Nikakanyagia ya kwanza, hata sikukwambianga. Sasa ya pili, a guy who used to sit behind me in high school, tumepatana tena online. Ni aje bro? Ah, hii kitu yako si ukuje nikuuzie subscribers, inasaidia ngadi na kutry kuleta traction ya exactly.
Other people.
Ita ati watu wakikama waone uko na 5K, 5K, 10K views, trust me watawatch content.
10K nini, yeah.
Wakikama one 20 views, hawata watch. Kwa zile za ehe, na subscribers nikikuwekea 1K, channel itakuwa interesting. Lakini sasa yuko mahali umekwama, acha sasa kwanza iweke hivyo. Kwa zile za ai, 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 ai. Watu walikuja walikam kunidunga hivi yani.
Juu kuna time tulikuwa manga 80. Yeah.
Sasa at that point I was like, I'm failing. So nikamwambia fanya hivi, acha niongee na demu mwenye si ufanya naye, then nitakwambia hiyo kitu iliniuma. Hiyo sasa ndo niliona yenyewe siwezi fungie. Hebu acha niambie kitu yenyewe as in ilikuwa inanidunga, because at that point I felt like we are now failing.
Yeah. Yani watu wameona tuna struggle. Yeah.
Yani sadi umeanza kunihurumia, unaona unaweza, unaona sasa nikulipe uniweke subscribers ama views just to paint a certain picture out there ama to try and bring more people.
Yeah. A hallucination, an illusion.
Unajua ni the real nini, like the practical aspect ya fake it till you make it.
Yeah.
You buy 2K subscribers, then hey, alafu imagine tungejaribu yume nje.
True.
But I think what made me decline all those of us was nilikuwa nataka kuna the organic growth.
The originality.
Yeah.
Yeah.
Nataka kusema tuko na 98 subscribers. Au ni wetu. Hakuna mahali tumeenda like
Yeah, tumetafutilia.
Hakuna ukora nimetafuta.
Yeah.
That's why mnaonanga hata tukihit tu 100 views inakuanga exciting, unaweza dhani hiyo ni kama 1 million. Una zile za watu so mlikaa. Alafu ndio unaangalia ile length waliwatch kwa zile za na ukasit through nini yote.
Manze, manze. The whole thing.
Uko zile za yes.
Juu hata si reach tukifika an hour plus, but then we're like, ah, we believe in ourselves. Unajua?
There was a point I was doubting our content. As in nilianza kudoubt content kwa zile za aiwe.
Yeah, ulinishow, yeah.
Ama tuongei, I just say unakuja unajiambia sasa hii yenyewe ni ile ukweli, it's me, it's not them, it's me.
Ama ni sisi. Maybe it's us.
You are like ai, unamkadi tukajaribu kucheza na unamkadi nikwambia hapana, sasa tupunguze time.
Yeah, 45 and less.
But it was not making sense because at 30 the views were still the same, at 45 they were still the same.
They're still the same, an hour, still the same.
Then I was like, maybe this one now is what is pushing them away. Then I was like, hapana.
Tulifikiria, we tried everything.
Aina kama sio kitu tungerudisha hadi 20 minutes. Wacha hiyo that tungerudisha hadi 20 minutes.
Guy, mbao.
Intro the first 2 minutes, topic ya kwanza the next 8 minutes. To build up tena the last 10 minutes. This has been the Awesome Twosome.
Tunaongelea.
Tukienda mbio ati sasa nione kama tuta but
Oh my God. Wow. But unajua kuna place itafika maybe tutakuwa tufikanga 3 hours plus.
Unajua hata nilijiulizanga,
Hey, na inaonwa. Wah! Amen, amen.
nilikuwa najiuliza watch vitu kama Breakfast Club, Drink Champs, kina Joe Rogan, you're like kina iko nini? Yani I can sit through 3 hours. Na hawakuanza ati direct to the point. At times wameanza tu kawaida stories zingine za jaba, yani haiko kabisa, like for the first 30 minutes ni jaba. Cha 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 cha. But ulisikiza juu ni interesting.
Okay. Yeah.
Then waka zile if naweza sit through a whole 3 hours. Sijasema unapendanga. We, hebu kwanza msinipige moja. Mimi sema tu times sikwangi direct to the point vile unasema vile mimi nilikuwa nasema pia wao hu build up.
Wa huanzia mahali tu. Yeah.
So na mimi tena strategy yangu nilikuwa nimefikiria sasa ilikuwa kuma nje ni direct. Tuongelea religion, sawa. Religion is the nini nini nini.
Welcome back to the Awesome Twosome. Religion is yeah.
Exactly. Ati tuone kama ita juu ile story ya retention na kila kitu.
Yeah.
Kwa zile kama naweza sit through a whole 3 hours of content. Kuna tu watu wakiongea wakivibe, wanaongelea tu maybe ka current affair kwa zile za unaona Yesu amedivert but imekubamba tena waka it's like Yenyewe venye tu Kate anasema acha tuendelee na hiki.
We try our own way. The only good thing is
Then the deal breaker for me was that they had insomnia like for a whole night.
yeah.
Hiyo time nilikuwa na pressure zingine mingi. So sikulala for a whole night actually. Ikafika
Na si ati uko kwa kitanda, ni ati uko but hakuna usingizi.
nilicount 1 to 100, 100 to 1 haiwork. Ikafika saa 9 kwa zile za YouTube. Wataka kuwatch documentary. Nini yetu ika pop up kwa zile za ebu.
Yeah.
Episode ya kwanza, ya pili, ya tatu, I watched like 4 episodes.
Hiyo siku let me tell you, Sam never watches himself.
4 episodes.
And when I say never, I mean never. But hiyo siku,
Niliwatch episodes 4 hivi back to back. Unaona ile inaisha.
yeah, unaenda ingine.
Alafu nikaenda kwa ya kwanza kabisa. Alafu ya episode 1, then episode ya Mwisho kabisa yenye tulikuwa tumerelease hiyo wiki.
Episode 1 1. Yeah.
Hiyo ni like 6 episodes sasa.
Okay.
Kukafika asubuhi. I think nilikutexting ama nilikwambia leza, kumbe tuko sawa.
Yeah, ulini text.
Kumbe tuko sawa.
We, mi niliamka na simu, I'm like, hey, sama me.
Hadi una feel improvement.
Yeah.
Sasa from then ndo sasa history ya kujidoubt plus story na views ilinitoka. I was like, clearly we are doing it. We are doing the right thing. Kuna progress, kuna nini. Zile za wakikama watakam sasa. Si cha muhimu ni ukienda unaambia msee mimi uko na podcast nini, subscribe, anakuambia sawa, hujui kama amekupima, hujui kama ata subscribe, hujui kama ata subscribe, but was like, kama nimemanage kuwatch hiyo nini bila hata ile haja ya skip skip.
True. Yeah. Yeah. Yeah.
Una imagine unajiwatch unacheka. Do you know how weird that is?
For real, because me, I do that.
It's weird.
Every time we upload, after nime push our content, I be there like, okay, acha ni watch episode. Naisha.
Ati hawa watu ni wajinga.
I'm like, wow.
Utawa ni nyinyi.
But you know, I was telling my dad juzi, I was like, dad, mi sijui kupushi kitu. Like, nimejaribu every marketing scheme enye naeza pata, but unajua kuna zingine huwezi jaribu 'cause you're in Kenya.
Man.
Kuna zingine zenye outside Kenya, 'cause again, you guys also know content in Kenya and America are two different things. Ama outside Europe and wherever will support much more than in Kenya, of course. Because Kenyans never support Kenyans, but you guys support us. So haya, so kuna zingine huwezi fanya 'cause you're in Kenya. And I'm like, hey dad, nimetafuta. We are trying to like get this, that, there, the nini. My dad was like, okay, naelewa ni tough, but kitu inanibamba na nyinyi ni mnaifanya original. I was like, wait, wait a damn minute.
Yeah.
Babangu ameniambia hivyo na ndo anatumia pesa yake kunipea fare. Hi dad, shout out to you. I was like, unajua ilikuwa imefika point maybe I'm like, hey, ama oni hakuna do ina come through. So ataanza, hey, by the way,
Unaendanga kufanya nini sasa?
like you guys get content out, but mi sioni kitu iki come back. Mi nilikuwa na, I was fearing for the day he would ever say that. So hiyo time nilikuwa tu ile ya engage conversation, usikie kenye atasema ndo uanze kujianticipate. He was like, z, mi na feel like unajua kitu nzuri na nyinyi ni ati mnaifanya original content, si ati mnatafutilia. 'Cause I even told him kuna tu by subs au fanya nini ama tufanye hivyo. Like nilikuwa na jaribu kuscoop his mind. He was like, z, original content ndo mnafanya, endeleeni hivyo, mko sawa. Sam nakwambia hiyo siku I was like, nikilala niamke, mimi worries hakuna. 'Cause that was the biggest worry. I mean, kasi na fare kukuja to record.
Wataanza kushanga. Sasa unaendanga kufanya nini?
Exactly.
Unapata ile ni ya, okay, mnafanya nini?
I was like, hey, bas. And then I was like, heri, I even told you, heri nitembee nikuje to record.
Mko siku moja, wacha.
I was like, ah, uongo. But on a genuine note, juu sifa, naweza tembea nikuje to record. But then I was like, pia hizo times like utachapwa while you're walking. Utaweza kurudi back up. Hey, nilikuwa nimejiuliza, I was like, but you know what? Juu mi sinanga ile nini ya kufeel vibaya juu ya statistics. Ati your views ni kidogo sijui nini. Mi hukuwa like, kuna msee ameona. Si jokes. Like kuna msee, juu kuna times you post, kuna views already na sija push. So I'm like, manze kuna mtu anaamkanga anasema, hey, TAT leo bwana, hey, ana watch.
Zimetoka wapi?
I was like, God, wherever you are, thank you. But thank you so much to you guys. See, it's not hard or easy. Because the easy aspect, of course, ni we love this thing. So we niseme aje, we are determined.
And we have the passion.
Na ni passion. Na ni love, na ni nini. Like, we also can talk a lot, obviously, as you can see.
Yeah.
And you have content, you have everything. So the only thing is the eyes. Now, we can't control the eyes. So we are like, hizi zenye tunaweza control, wacha to do our part. Hiyo ingine ikiamua by the way tuangalie tu hivi. Ah, my guys, si ni hivyo? Ama ni aje?
Mi nilisema unaona hiyo 20 yenye mtu juu mi hukuwa sure akosangi 20 25 hapo.
Yeah, 2025. Yeah.
Najiambianga au 2025 nitafanya show vile ningefanya show nikijua kuna 100K.
Man, exactly.
Like hakuna
Waserve out 25.
story na ati Sasa nitaanza kuserve ile time tutaanza kuhit kina 100K, sijui ma 10K.
And Mia plus, yeah.
Was like, no, acha 100K wa kufind already una serve.
Yeah. Usha build something, true.
Because someone sitting down for a whole hour to watch your content ni we
Si jokes. Si jokes. Na ni every week.
Every week, back to back, back to back, same face.
God bless you wherever you are, manze.
At times umekam anaweza tell tu kuna vile, but they still uko zile za it has to work.
Ataka mcommentingi, at least hata si tujigauge.
But at least, but mi najuanga at least hazikosi.
At least you watch, manze.
Nasemanga au kidogo nyo wataona, acha wapate the best that they can. Alafu uzuri hii kitu, it's not like we are deleting it ama anything, so you guys get to see the growth.
True. Yeah. Yeah. Mm.
So to your point yenye tuta blow up, your point yenye tuta command a larger audience and everything, when someone comes back they'll get to see the growth.
Mm-hmm.
Una vile maybe ukipata, maybe una vile ngoma ublow, unapata hata utasikiza ngoma zingine zote zile mtu amefanya, utakuwa zile za nalianzanga aje, unasikiza kama mbili, una feel hiyo growth, hata unabambika, hata uko zile za okay, sawa, I'll start following up this guy ama this lady.
Mm.
But it has been nice one year na time imefly.
It has. True, true.
Mi sijaona haikai one year, haikai one year.
Si ni juzi tulikuwa like, ni July, sijui nini, oh, August is almost here. So how have you,
Tulikuwa tunasema ni mbali.
and here we are, here we are. How have you grown from, do you say the first, this TAT year ama the beginning of the year?
The
Which is which? Juu, tukisema beginning, it's now 7 months.
beginning ni 2023. So since
But tukisema TAT, that's a whole year.
we started, I've learned to be patient with you. Hey, we siku za kwanza nilikuwa nakujamia mbaya.
But you are right to. You are right to. No, you are right to.
Siku za kwanza nilikuwa na jam. Huyu dem ni siku, nilikuwa zile za ni siku moja, ni siku moja.
Moja, yeah. Yeah. You are right to.
Ati oh Sam, leo nimeamka sijui niko zile za mimi sitaki story.
You are right to.
Ni siku moja. Ile kwa kichwa kwa zile za kwani hujui leo tunafaa ku? But I've learned patience.
Sam. Ulikuwa unazifungia? Because haujawahi.
Mi nilikuwa nakatika mbaya. Nilikuwa zile za sasa hata huyu nile kuna moja nilikuwa zile za sasa hii ndo masaa.
Ni ile time tu moja ulini, like you actually asked.
Nilikuwa na feel kama buda mtiaji yote.
But at least you sat me down and talked.
But sir, I've learned to be more patient.
Sasa you see, that's growth. Sikia venye naongea na mimi ndo nilikuwa na mfail.
Nimelearn nini ingine? Nimelearn kuflow.
Okay.
Una vile umesema maybe you are supposed to start at 12, we start at 4.
Mm. Mm-hmm.
Either way itaisha.
Yeah.
Kama ilikuwa to record 2 hours, itakuwa 2 hours, tutamaliza tu around the same time. As in kuacha pressure mingi.
Mm.
Nimelearn pia hiyo. Juu kitambo ingepita 1 kama hatuja record, nilikuwa zile za shit. Sasa sijui mbona, but I've learned that.
Imeflop, isha fumble. Yeah.
Nimelearn ku extend grace. Communication pia. Kiplani.
Communication.
Ile ya okay, if uko na we sema.
On ukiwa na issue utaongea. Oh, okay.
Acha usinyamazie alafu tena ziende zi build up. Nakumbuka kuna siku uliniambia unajua siku moja utanilipukia. Unakumbuka hiyo time fulani tukimaliza hapo kwa zile za
Na hiyo ndo time ulianza kufungukanga.
mimi naonanga kama siku moja utalipuka tu hapa kwa zile za zi zi zi.
No, cause Sam akijam, hata Tina alikuwa anasemanga ukijam unakuanga tu nee, ufanye hivyo sana. So mtu hujua hiyo ni strike 1, strike 2, strike 3, alafu asikia bedhi unajua sijui unakuangaje, unajua bas amefunguka.
Alafu all of a sudden
No, atarant. Hey, Samu rant.
mi naweza kupigia kelele tu hapo.
Unaanzanga makosa za 2018 zenye ulifungia.
Nimeacha. Siku hizi at least na.
You're speaking on it at that time, okay.
I've also learned a lot. Zile topics zote tumeongea, I've learned a lot on a couple of things. Unamka like that analogy you are giving me of when you are born ilikuwaje, ile story ya ku calculate miaka.
Oh yeah, that you're living 23 already when you're 22.
Ile si ati umeturn, you are, yeah.
Yeah.
Yeah, I've learned a lot. Nini ingine? Also you working together, it has also taught me to coexist. Unajua?
Okay.
We are not siblings. Unajua? Na siblings ni different, mtapigiana nduru, mtafanya nini.
Kuna ile banter, yeah.
But But no, with you najua kuna siku utaingia hapa, it's a bad day. Naweza tell tu kutoka ile time nimekufungulia kwa gate, but okay, it's a bad day. Si kila time atakam na psych. Time utapata hapa hata sikuongeleshi, yani niko tu.
Una exist.
Mi niko tu, una cope na mimi. Unaona hiyo tu coexistence.
Yeah. Yeah. Mm.
Hii kitu imekuwa kama relationship kivyake. Why? Hii kitu, hey, nimelearn sana tu, especially ku coexist. Kujua by the way mtu si kila siku atakuwa
100%.
kitu ingine.
Yeah.
I've learned that planning ahead is good, but jipe leeway ya it might or it might not happen. You know, kitambo I used like even to script how the whole conversation will go.
Mm.
So Kate atakam, tutaongea hivi.
Tutakuwa tumekaa pale. Mm.
Hata achana na podcast sasa. As in ile tu banter ya before. Nimuulize vile weekend imekuwa.
Okay.
Nimwambie unakaa fiti, alafu inakam, ina flop. Hiyo ndio siku hata hatuongei. Hiyo ndio siku kila mtu anakam, anakaa tu kwa vitu zake.
Yeah.
Mnafungua nini pole pole. Unaona kuplan conversation.
Yeah.
Sasa pia nikalearn kuacha vitu ziflow. Mnaongelea nini? E.
Hii na hii, okay.
So within the first maybe 20 minutes unataka kumecover nini? E. Utajua vile itaingia. Usiscript ati nitaingia tu kama nimesema this is the awesome to itumanch. Hiyo ndo story inaanza. Then unaanza kukatika midway juu kitu iendi sasa vile unataka. You are like, okay. Kama ni kuscript, hii si film.
Yeah.
Ni different.
Mm.
Jua tu unataka hii. Hiyo tu sasa kwa end goal ni hii.
Like end goal ni hii. Yeah.
So either way, within the first 10 minutes lazima tukue tumeintroduce show. Si ati if nilikuwa nimeplan kuintroduce ikianza, ni, if nilikuwa nimeplan kuintroduce show tukianza hivi, sasa sisi ni disorient juu hatuja una ile kupata kuacha tu vitu kidogo tuna
Beginning, yeah. Okay, yeah.
nimelearn hiyo, nimelearn vitu mingi, could go on and on and on and on.
Continue. It's your safe space. It's your podcast.
Hakuna story na safe space.
What do you mean? This is a safe space.
Unaweza geuziwa mbaya.
Oh, yeah, true.
Plant, nimelearn hiyo. Nimelearn nini ingine? Kuvoice out. Nilikuwa nimesema kuvoice out. Hiyo kama ni and I've also learned to understand you.
Yeah, communicate, ama. Okay.
I now understand you more. Like before ningekatika juu ya vitu zingine za ufala sana. Ungeniambia kitu niko zile za sasa huyu. But pia we nimekulearn sana.
Yeah.
Naendelea kukulearn. Unanipata? Endelea kujua, oh. So hivi hii ndo kwa perception yako juu ya this and this. Sawa, si ati ni perception yangu kila time ndo. Oh, so at times pia nikifeel nimekupita narudingi. Hata kama sita apologize, naweza najuanga maybe pale ulienda sana.
Yeah. We'll retract, yeah.
So hiyo kwanza kukuelewa ndio imenibamba sana juu hata vibes siku hizi inakuanga, hata sifeelingi tension before. Okay, ile tension nakuanga nayo ni ile tu kawaida. Camera on sawa. But si ati tension vile tuta vibe.
Okay.
Najuanga either way, niko nimejam, niko in a good headspace, the same for you.
Yeah.
Uko umejam ama uko in a good headspace, vibe ita flow. Nimelearn hiyo. Yep.
I thought vibe between us has always been immaculate.
It has, but now there was me planning.
Oh, okay.
Leo nitamwambia, weekend yako
Leo naingia hivi, nifanye hivi.
imekuwa aje? Tukule. Then inakaa inauma.
Yani hadi ulikuwa na plan tukule.
Then nilikuwa na hiyo tabia ya kuplan nini.
Oh my God. Sam. No, I hear you. I hear you.
Ati ama tukianza nitafanya nini.
I think a lot of people do that.
Then I noticed ukiplan, zinaumanga nje.
Kwanza inaendanga opposite zo.
Nashanga. Wewe, what have you learned?
Personally, he, bado sija learn time. Hiyo Sam ameng'eng'ana. Acha niwaambie ukweli, ameng'eng'ana. Hiyo sitawadanganya. But he has given me space to be myself. If haya, mimi na kuexplain again, my guys, mutani, okay, but he has given me space to flourish as myself. Unajua kuna, let's say, let me just say, kuna maybe podcast XYZ enye, well, you're the boss of TAT, obviously.
Your partners.
Yeah. Mm. When the boss, in short, like you are the main.
It's a partnership.
Okay, it's a partnership, of course, but you're the boss.
Kaa kuna mtu atakuwa na sign vitu ni wewe. Your name is going to be on the, you feel me? So he's kind of like the boss, okay? Sam ndo anakwanga the shot caller most of the times. Me mostly mi ni social media juu we hapo nayo aliniambia kuongea tu kweli hawezi na hawezi. So if it's social media mi ndo na come through, sikatai. But now he gave me, nikwambiaje, there are bosses who will expect tukue a certain way. Like awakupatiangi freedom ya wewe kuwa you in your workspace. Alafu unaona hii ni podcast, sisemi vitu kaa business and stuff. Of course lazima ushow up as a whatever you business people do, mi sijui. But like kani sisi na it's a podcast, and then TT's whatever is, we talk without no fear of contradiction, and then he gives me the fear of contradiction. Unanielewa? Like siwezi voice out my own beliefs, siwezi voice out certain things, nafaa kuenda na the norms that are there in either society, either norms that are believed in, either nini. Because of course kuna kitu moja maybe imeacceptiwa, we mwenyewe huaccept, ndo it could be a very big range or variety of things, but some akwange ati by the way, ile kitu uliongelelea haikuwa poa. Sam ajai. Instead he lets it be voice out ndo ulearn. Like aneza atanifunza instead ya kunishan. Unanielewa? I hope you do. If you don't, Google or something, I don't know. Haya, the second thing I've learned is we unakwanga na work ethic, si jokes. Si jokes. We Sam will show up. As much as anasema I'm the one who taught him how to show up. Well, I've always showed up regardless. Work ethic yangu si mbaya, sikatai. But Sam, if he's planned something to happen, trust me, it will happen. It will happen. Because I remember nini video yako ya ni hisia ya uliniambia au kwa ni wewe ama ni nani akuwa in the fields at a certain point to shoot. Kuna place mkishoot,
Ilikuwa mimi nilikuwa nje, nilikuwa zile za acha ikae.
kuna place mkishoot au kuwa as into it as an artist is supposed to be during a music video shoot.
Nilikuwa naulizwa rada.
Na ukiona behind the scenes anakaa ako fiti, na hiyo ni behind the scenes. Video yenyewe ana serve his, huwezi hata sema the guy was not into it as much, but he wasn't into it as much. Unanifeel? Alafu this is the first thing he's doing, so una expect akuwa ni ile wow mazee, this is my first to everything, you know, but hakuwa na feel. And the fact that he expresses that is very rare. Very, kuna mtu heri akufe na hizo maneno. Heri imkule ndani, lakini asiwahi sema ati their own first project hakuwa naifeel. Okay, si ati hakuwa naifeel, like hakuwa in as it was supposed.
Hukuwa si vile unge expect.
Unajua, as in this is the first time haujafanya kitu kai, so kuna hiyo rush ya wow manze I'm doing this, unajua. But he has the capability to say when he's wrong, when he's right. Unaona hadi sahi amesema akikanyaga mahali he retracts himself. I'm very happy you nowadays communicate. Juu kitambo, hey, Sam alikuwa anaweka, alafu unajua vizuri sana ameiweka, alafu mi ni kichwa ngumu sitakuuliza. So, alafu akinikujia pia mi namkujia, you know, so it
Okay, sasa haikuwa hivyo.
was. But yeah, another thing I've learned is TT opened up space for me to be able to communicate. Okay, let me say explain. Communication, I've always had it, lakini sinanga nikwambiaje njia ya kufanya mtu mwenye haelewi kama mimi aelewe. So I was, hey, when he approached me nilikuwanga like, utaweza kufanya podcast wewe? I did have a podcast before, but bado pia mi nikisikiza nilikuwanga nasikianga we kuna vile unauma nje. The purpose of that podcast was for me to be able to voice out my own beliefs and everything and make someone understand or give someone the space to understand me also. But pia iliuma nje. So hiyo nayo ikanifanya nijigauge niseme ati oh, mi siwezi eleweka, acha ishe hivyo. But then TAT has given me that space. Imenionyesha I can learn very many things from Different human beings. From Pash, from Tina, from Sam, from, unaona, alafu pia yu tupatia nini ya kuelewana. Yes, tunaweza elewana kando because we see each other once in a week or something, but on TAT tukiongelea topics, we venture out into us deeply pia.
Yeah.
Because we talk about ourselves. Hatuongeangi ati unajua kuna mtu pale nje, unajua kuna mtu, ni sisi na the topic.
At times ukisikia kuna mjamaa, we jua tu kuna PR imepigwa hapo.
Kuna best yangu. Sometimes it's you, you're the friend, because you're the realest friend you have. So yeah, that's another thing. And the last one, to be quite honest, ka kuna kitu imenifanya ni believe in my presence in my whole life, it's TAT, bro. Because nikiwatch nakuanga like, uni mimi.
Huyu ni wewe.
Like, hey, unaweza show yourself this, like, unajua, you to you, unaweza jiambia you're vulnerable, you're nini, you're nini, you can talk about this, it's you to you, you're the realest person you know.
Napata hiyo feeling. Yaani unaweza.
So wewe kwako haitakuwa issue. But when it actually comes to you to anyone else, boundaries unakongomeka, mawall tu, mawall tu, unatani hivi wall, unatani hivyo wall. But then you come and see, like, alafu kumbuke hii ni video inaweza enda anywhere because ni internet, anyone can see. And you're like, you're this vibrant, you're this lively, you're this, as in ni wewe. Mpaka kuna time I just watch TAT whenever I'm depressed, I'm like, achani, achani, let me just see ourselves.
Niangalie hii kitu.
Nacheka bro, nasahau we nilikuwa karibu nilie and everything. I'm like, wow, we serve truly. Alafu hatukwangi na ati one fixed way TAT, ati ni serious na ni serious na kuna sijui ati nini nini. We are a serious podcast. Hii ni podcast. Kieta amekuja na stress zake huko, tuongelea, we go to the main topic. Sama na feel hivi, tuongelea. Like I think it also expresses freedom towards them also. Because wako like, wanaweza ona. I think representation is one of the biggest things. So anaona Sam ameexpress his emotions, ako like, hey, aikaa Sam ameexpress na ni internet, mi siwezi ambia kale kadem nakapenda, kaa mbaya mbaya. Kama Kate ameexpress na sijui ni internet, mi siwezi fanya hivi, siwezi fanya vile. So enyewe TAT has done a lot for me, to be quite honest. Kuna times nilikuanga na kujanga hapa bitter, and I'm bitter because of unataka kusema kitu but unaambia nani?
Unashangaa ati itatoka aje.
Hauna mtu, hauna ule mse wa kuambia, hata hujui kuisema. But then also when you hear how Sam communicates ama you hear how Sam speaks, inakupatia nikwambiaje, a vision to see we mwenyewe pia communication yako si as broad. Umejiekea ati mi ndo mkali communication, but kuna place umeuma nje mbaya. So when you hear Sam speak a certain way, uko like, oh, okay, this also works, let me try. So he gives me aspirations of trying new things, because me and him are two different humans.
Mbaya. Huku na huku.
Two different humans. The only thing that attaches us mostly inaweza sema ni video, like doing videography and stuff.
Oh, hiyo. Hizi zingine.
Uko na uko. Sam, yeah, anapenda hii, mi opposite.
Unamkile muuliza, okay, unapenda nini?
Sam ako like, mi Kenya ni nzuri. I'm like, bro.
Huwezi kosa kitu moja unapenda unafuatanga deep.
Sam hana.
Hakuna.
No guys, like I'm nearly hana.
Okay, iko.
What?
Napenda vitu mingi. Portion, portion, portion.
Hauna ile first love, last love, number one love.
Sasa nikisema music ukiniuliza vitu mingi utapata tena niko nje.
Hey.
Nikisema animation utapata hakuna, hata siwezi kuambia which is the latest animation.
Sam, niko sure una one genre of music yenye ukisikizanga tu wakonga like, that's my one. R&B, hip hop, rock, red.
Mi ngoma bora ni tamu. Bora ni tamu tutasikia.
You see what I mean? You see what I mean? So me and him are different and we still coexist. So hata mi hiyo mi usiniulize aje, hiyo ni blow mind. Nakuanga like, how you podcast work aje? But it works. The dynamics are there. It happens. And then please allow me to share this one. Usi, guy, Samu scatch.
Inachoma.
Ah, ah, see. Aichomi.
Ah.
It's a good thing. Ish. Haya. So
Nasikiza. Ehe.
kuna time na msimcatch vibaya. He didn't mean this in a bad way. That's him, okay? And he's allowed to. Kuna time ulinishowingi when I asked you, I asked you, what are we? Eh, ngoja. Haikuwa in that manner. Hey, hey, wait a minute.
Ona vile umejitetea mbio.
Guy, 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 guy. Imering kwa kichwa. I was like, where this is what women ask afterwards. Z, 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 Z. It's not si hivo, si hivo.
Oh yeah.
I asked, like, are we friends ama we are just business partners? And he stated it clearly because hakuwa anataka zile, kwambiaje, mawingu fulani, confusions, unanifeel? He was like, we are business partners but with a element of friendship. To be quite honest, nilikuwa nataka kukatch. I was like, ah, nafaa kufeel vibaya. Na, I wanted to be entitled, if I may state so. But then I was like, z, ama amenifunza kitu. I was like, simply because we work together, we have everything going on with T.A.T and we know each other a certain amount of time, does not mean I am entitled to be a friend towards, I'm a friend to him. Towards Sam, Z. He doesn't have to take me as a friend. Whatever you guys define as friends, ni sawa, it's okay. His definition might be different from the taken definition, ama my own definition, whatever. So your time was like, ah, nafeel kufeel nafaa, manze nafaa kutetesha. Nilikuwa najiconvince my guys, nilikuwa like, z, hapa anani betray, but I didn't. I was like, so afterwards I was like, looking through, I'm like, ai, mbona huku bishana na yeye or something. I was like, maybe like for me ulinipatia field ya kuona mnaweza kuwa na relationship fiti na msee, unaweza kuwa, yani mnaweza kuwa mna, do you guys understand?
Na vibe kila kitu ina flow.
Everything is a positive, but it doesn't mean you have to be in their life. Kuna mwenye anakataa, but hear me out.
Okay, fully engaged, kitu kama hiyo.
Yeah. Si ati lazima ku accept in their life regardless. Yes, vibe iko because tume grow up na hii pressure ya, oh, kwanza mi hii nini ya kupeana numbers ati you are a 10, but kaukeni na uko na hizo 10 zenyu. Go dry up with your 10. So like ati you fumbled on a 10. I'm like, tumepewa pressure ya ati lazima ukipata something good uishikilie z. If it's we have something good going on T.A.T, we have a vibe, we have whatever this is, it doesn't have to be named a friendship kama hataki. It's okay. It's cool. And sifai kufeel entitled that I need to be a friend in your life simply because tuko na whatever this is. The business, friendship, whatever thing.
It's a partner friendship.
Yeah. Yeah.
It's a partner friendship. Jina hiyo jina ni kama kusema
No, it's okay. It's okay.
partnership friendship, yeah.
Partnership, friendship. And the only reason we have the friendship is because we're partners. When you feel?
But there was friendship first, then the disconnect.
Was there?
Yeah, kwani shule tukisumbuana ilikuanga nini?
Okay, yeah, true.
Like
Wait, where did I fall from friend? Wait, wait.
before all of this.
Mbona nilianguka from friend?
Okay, ilikuwa friendship, kila mtu akaenda their own separate ways.
Damn. Kila mtu Sam.
Okay, mnaputingi blame on me ni kama okay.
Sam kila ebu rewind.
Okay, mi nikahepa, okay. Mi nikahepa kila mtu.
Juu unaendanga off on everyone.
Then tukarudi. Hiyo ni tabia na try kuacha. Na try kuacha but
Z, it's okay. The thing is, ukienda off on everyone, we let you. Si hatuna issue. But if we go off on you, hey.
Okay, nilitetesha nani? Juu ya kugo off on me.
Nipigie Brian tumalize.
Ah, hiyo ilikuwa complicated. Hiyo ilikuwa story.
Z, okay, but
Hiyo kulikuwa na emotions involved. You feel me?
mi nasema nini podcast ya kwanza.
Hiyo ilikuwa.
When you go off on people, okay, I won't say people like in general, I don't know your friends, I don't know who you take as a friend, but acha nijiongele. If you go off, mi sikwangi na issue. But I feel like if people go off on you, unakuanga na issue.
Does that mean I'm toxic? Lakini hapana.
It's not toxicity. Si toxicity.
Lakini hapana. Sikia. Tuachane na story ya the mentioned guy. Hii ilikuwa na a lot of emotions involved.
Okay.
Hii ilikuwa deep.
Hiyo naelewa. You guys had a very good friendship, yeah.
Hii ilikuwa that was, man, that was like a relationship. Hii ilikuwa ina, that's weird. But it was like a relationship.
Some no, it's why are you making it be it's okay.
Okay, it was like a relationship that
Oh my God. You guys had a good bromanship. Yeah.
went south really bad and it cut deep, unaona?
Yes, Guzi. But why did I fall from friend?
Unaona? But sasa okay, ilikuwa hivi basi. Acha tu rephrase. Friendship, si ndio?
Uh-huh.
Okay, mi nikahepa. Saa, then the partnership, then the friendship. Ina make sense?
So we are friends because you're partners.
Come tufanye. No, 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 no.
Mi sikuelewangi.
Sikia.
Mi najua we are friends.
Okay, sikia.
We have friendship because we are partners.
Sikia, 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 sikia. Before that tulikuwa tunaongea maybe once once, si ndio?
Wewe ulipotea, ulipotelea kila mtu.
Hata kusema 2020 hatukuwahi.
Ebu ask even Tina. Tina alikuwa like, Sam anajiona. Mi simtafuti.
Tina aliniambianga niko na maringo kwanza.
On an honest, hadi mi nilikuwa nimeambianga Tina, nimekutafuta.
We. Kwanza nakumbuka kuna time, kwanza nakumbuka kuna time Tina aliniuliza, "Na unajionanga wewe ni nani?"
Nimetry kucall, nimetry kutext, Sam hakuna.
Niko zile za we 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 we.
To be honest, ulikuwa umetu cut off si wote. And then, see we are there caring for you. Sam nani ana dodge tu, ana dodge tu, ana dodge tu.
Okay,
Ilifika point hadi nilimwambia chane, chafanya venye anajisikia.
hiyo mi sitakataa. Sawa. But then there's no way we could have formed this partnership if we were not friends. You feel me?
But we had a vibe. So inaweza kuwa iliformiwa from the vibe and not from the friendship. Because unakumbuka tu ukirudi we didn't reattach with the friendship. Hadi sahi we haven't reattached to the friendship.
Bado iko. Okay, hiyo
Juu una dodge, you dodge it so bad and I'm like,
take the blame. Let me tell you what happens. I fear that if I have these fears, sijui niite aje, but if we get attached as friends, I feel like something just has to come and sweep everything away.
yeah, okay. Yaribu.
Unaona?
Okay.
So iharibu hata ile ka vibe tu fulani ilikuwa imeform. And it's something I'm really struggling with. Hata the guy that I can say is my closest friend, I still keep boundaries. Hata yani ele wangu. Mi naeza mhepa. Na simhepi ati juu niko nini sana.
Na ubaya.
Intentionally.
So you're trying not to lose something by not being in it.
He lives close to me. If we decide, we can see each other every day.
Okay.
But then I'm like, this will lead to, it will, exactly, it will destroy this whole thing we had formed.
Minimize.
So hata iko hiyo scarce, but even with my own brother, these days I'm trying to keep my distance.
Ah, okay.
And it's like he noticed.
Your brother.
He mentioned it, he kind of mentioned it, but I dodged it. But here's the thing. Sitaki ku overstep iharibu what we already have. Juu like ukiangalia mi na bro yangu, like we have a solid thing. This guy is, he'd kill for me, I'd kill for him.
Yeah.
Yani ni, but yeah, yani ni, but no, I feel hata with you, if I overstep this, we start nini, long phone calls every now and then.
It's a brothership.
I don't mind once in a while. Napata hata nikamua ati maybe nini, unajua once in a while kuna kuanga na hizo long phone calls.
But hata before we didn't have those long phone calls. Our friendship has always been good.
But not
Wewe ndo ulianza kuingiza this fears.
Sasa aya. Sasa una vile vitu zilianza kuharibika, nikaanza kuona the moment you get close, the moment you have a good thing going on, mi sijui nini uendelee. Something just has to come and sweep it off away. Then shida yangu na mimi ni kuinvest sana.
Okay.
Like even in the friendship,
Okay.
I'll put my all in it.
Okay.
Unanipata? Hata hiyo bromanship nini. So when it goes away, kurecover tena ni, and it hurts kufeel tena utaanzia square one.
Ni hard. Oh, I see. One.
So mi nasemanga this basic thing we have,
Unai appreciate venye iko.
this basic one, wacha ikae hivyo. Juu the moment I step up and I was like, it cannot be a coincidence ati ama ikuwe ni bahati mbaya mara tatu ama mara nne hivi.
It could be. I'm just saying.
Because even with the mentioned guy, the first time, the moment we stepped it up, kidogo ika,
Kashik.
tena tukaru kidogo ika, then the final fall yenye ilikuwa na ma emotions zingine haziishi, you're like, you see, no, With the few of you I have left, and I'll mention, sitaogopa.
Oh, okay.
Wewe, saa, Pash.
Pash.
Wendo the female version. Saa.
Of Pash.
As in wendo, kwa female wendo, at your Pash.
Oh. I was like, what?
Sisi kuambia wendo the female version of Pash.
I was like, what?
Saa, kwa madem, twende, wewe, si ndio?
Uh-huh. Uh-huh.
Nilikwambia kuna mtu ati naweza sema inakuanga hiyo communication uko hivyo sana. Saa, there is mother. Si ndio? There is Tina.
Mm-hmm.
Unakumbuka Chipo? Sasa hiyo hata nafeel Lucy kabisa. Okay, anaitwa Lucy si Chipo.
But guy akio jina.
But unaona, juu hata yeye alitry, I think hata akaboeka na mimi.
Okay. Okay.
Twende. There is Pash.
Mm-hmm.
There is Alexander.
Your brother. Okay.
Hata tuachane na family.
Okay.
At least family nimejua. Alafu at least family siku hizi tunaelewana. Hata tutakaa chini huko zile za, hata usiniletee hizo makasiriko zako leo, then you're like, sasa nafanya nini?
Yeah.
Nimemention watu wangapi?
Pash.
Watu sita. I have some high school buddies, there's Kelly, you know. Wenye sana sema at least kuna hiyo, hata Kelly I think ashai notice me sitakangi hiyo overstep sana. I'm not ready to risk it all.
Again.
Exactly. I already saw what happened.
Ianguke. I hear you. Yeah.
Unaona?
You saw it with how many people though?
There was that. I had two close friends, walikuwa madem. Before hata, au tulijuana hata before nikamaha. Then vile tuli overstepingi kidogo hivi, and there was nothing like ati malavidavi ama friends friends.
Oh. Kidogo hivi.
Leo nimepelekwa out, nini nini nini, huyo boy sijui.
Oh.
Like solid. Then something just happened. Siku hizi si wana na gram. Nanipata? Hatukuwa unfollowiana you, but pia ilikuwa na my emotions za you feel hurt, you feel betrayed, they feel the same.
Yeah.
And I made a mental note after hizo tatu, it's three. Two ni kama iliharibika tu kivyake. One ni mimi nili-initiate, was like, hata mi, instead of losing that basic thing, hii kitu yenye tuko nayo already, hatunaweza kama hapa tupige story off camera, saa tuonge like for a whole 1 hour 6, 1 hour 7 minutes, si ndio?
I can't do this anymore. Yeah. Yeah. Mm.
Tumalize, to wrap up, si ndio? Tuonge for kitu kama another like 30 ama 45 minutes. Tuongee tena tukitembea. Tupatane next week tufanye the same. There is no way I'm messing this up. Umenipata? Mtu kama Pash, ati tunaweza kaa for 5 hours, ha ha ha, straight. Mnaongea vitu zina make sense. Mna discuss wasichana, mna discuss future. If I step it up, tena iharibu. Man, I'm not willing
Let me ask you though.
to risk that again.
I hear you. Do you feel like you're the one who ruins it? Because the whole statement kutoka uanze kusema anything, unashinda tu kusema I'm not willing to fuck it up or stuff.
Yeah. I feel like when I step it up, there are a lot of expectations. Maybe you expect a lot from the other side.
Ushai express ama communicate the expectations ama bado ulikuwa unaziekanga ndani?
Hata kuna kuanga na expectation hata.
No, you could say what you anticipate.
I think
Wacha tuseme anticipate, si expect, because you guys have a bad thing on expectations.
But sasa, that's another thing I don't want. Like you see, if I start expecting something from you, niki-expect ati leo nikifungulia gate unirukie, unihug, ni tuzungushane hapo, unanipata? Then you come and don't do it. What happens? I get disappointed.
Utakatch, yeah.
If I put like an expectation ati nikicall Kate anafaa kuchukua hiyo simu kama amechangamka, then nikupate siku mbaya, sema unanipata, nitakuwa zile za ayayayayayay, ananiongelesha aje, you see, unanipata?
Yeah. Again, I hear you.
But you see, unaona vile iko, yani mimi vile Kate atakuja sawa, leo akisikia atakuja nitupe maneno, nitupe maneno, sawa, sitakuwa
It is what it is. But mbona ukistep it up ukuangi na the same mentality?
juu saa tena there's a lot of emotions involved, na hiyo ndo staki, unaona?
Okay.
Nikistep it up kuna vile
You get more invested, in short.
exactly, na mi staki hiyo. And I think that's also something that is hindering me from getting into relationships, because I feel like the moment you step it up, something just happens. Ni kama mashetani ama you niko zile za it's either me ama them.
But do you communicate? Hiyo ndo question. Do you at least tell them, you feel unafaa kufanya hivi, hata ya kuambia by the way, either that's unreasonable ama I can't ama nini nini ama nini nini, isikuwe ni ati uko na expectation yenye Hata yeye mwenyewe ajui uko na that expectation.
Do you come Hizi expectations at times hata sidhani unakuanga umejeke.
Umeweka.
I think the moment you just step it up,
Zo kuja tu automatically.
Exactly.
Okay.
If we start dating sahi, I'll expect that every time you're going to meet someone, you'll tell me, saa, before you go to sleep.
Nikushow. Yeah. Hiyo ni respect, hiyo ni bare minimum. Hiyo si expectation.
Saa, hiyo ni bare minimum.
Ni bare minimum.
Saa, okay.
Heavily.
I'll expect that every time I call you, you must pick.
Okay.
Hakuna story na missed calls.
Yeah.
Unapata ile nini ya mapenzi, kale kajoto fulani.
Yeah.
We have to talk.
Ukinicall, sema babe.
Ukiamka lazima uniambie morning. Saa,
Good morning mpoa.
good morning my love.
Yeah.
Unaona? What happens?
Ama lazima uniite bae, si jina yangu.
Exactly.
Yeah.
What happens when you don't?
We, I see.
You know. I expect kila time ukiingia hapa ni malavida.
Yeah.
What about ile siku hutaki kushikwa?
Sinda communicate.
Unaona? Na mimi itanifanya nini? So unapata hiyo nini?
Fog.
So uko zile za man, I'm not willing to ruin this. Yaani acha nikwambie hata nikupigie simu mara tano ukose kuchukua hata sitakuwa hapo.
I hear you.
Juu automatically unajua, hata yuko karibu na si tungekuwa tume step up, ai hata kiniona kinafinya volume button. Unanipata? But hizi zingine haukuangi hapo completely.
Yeah. I hear you.
So like for me vile tu nimemention, watu nimemention. Kuna wengine hata sidhani nimeleave. Hakuna mtu nimeleave out. Those are the only guys like I can say I've been able to maintain huyo mmoja wa high school, then hawa wengine hivyo. Mimi hata simu zikafuatana kila siku hivi, honestly.
Unaizima.
Intentionally I cut the communication. Juu najua it's about to go down.
Damn.
Unaona?
Then you're the one hindering growth.
No, I feel like hiyo basic iko sawa.
'Cause no, hear me out. I hear you. Nakuelewa, Sam.
Hii ingine hata uanze kukatia na kitu haiko.
I hear you. No, nakuelewa. Nakuelewa kabisa.
Plus kumbuka mimi nikiboeka nimeboeka, sinanga hiyo patience ya. So
You don't give people the same vibe.
kabla ifike hapo, exactly. Umenipata? Yaani mimi ukinibore with umenibore.
Ushaenda.
Lakini sasa ukinibo baadaye nitakuwa zile za sasa unakasirika nini?
Yeah.
Unaona?
How about you carry this mentality to your next level ukienda?
Yo. But is it possible? Where has it not worked before?
Yes.
Where would I risk again?
Why would you not?
Niharibu a good thing tena juu ya curiosity killed the curiosity killed the
First of all, if it's a good thing, trust me, you can't ruin it. Some
man. And I feel at times si ati ni hata ni wewe we ruin it, it's like nature just finds its way of ruining things.
certain things might be lessons.
Okay, mi sijui, mi it's tough.
Does it? Okay, the thing I'm
Plus I also feel like okay, I'm a people person, yes, but sio ile deep, ni ile ya juujuu.
okay.
Nanipata? Mi nikuje pale nje ya gate tuhaipiane, nikishaingia hapo by the way tumemalizana. Ukinifuata tena kwa simu tena tunakasirikia namba.
Let me ask.
But it's just that.
Okay, I've seen you've formed that relationship with Pash already. Like, you're now ni solid. I hope. Guy, Aki Sam.
Ni solid, but what I do ni solid, but no, what I do is I try to like, yeah.
Sam usidodge. Bado minimize. This guy.
I have to.
This guy.
I have to.
Na Pash.
Otherwise
The Pash is like the chillest human being on the multiverse.
sikia watu wameachana ukuuliza sasa wale waliuliza na nini, ule ananga, ule ananga.
Na Pash.
Nataka tukumbuke kitu moja.
Uh-huh.
Nini you break hizi vitu? Kitu minute sana.
Misunderstanding.
Umenipata? At times inakuanga hata si ati alikuja akakupiga,
Yeah.
alisema tu statement fulani, hii ime break the, si unapata nini kama hii.
Katoka tu, yeah.
So this guy and I have a solid thing going. Sa my sister and I have been having a solid thing going for long hivyo, unanipata? My brother, yes, but I still have to like apply the brakes before sizi risk, juu nasemanga it goes both ways.
Mm-hmm.
Si ati ni wao kila time ati watanikosea. Hata mi kuna vile tukizoeana sana naweza kupita vile ifai, unaona?
Kidogo.
Na hiyo kidogo ndo uvunjani, juu pia kuna expectation umeweka on their end.
I think I am different because mi ndakushow Alafu if you don't change hapo ndo ndakuwa like, ah, pia kauka, ah, we can't do this anymore.
Hata wewe kwenda.
But exactly. But if I communicate and you change, I mean, I can move on past it. Because I mean, people are bound to slip up. But anyway, the biggest takeaway was sifai feel entitled to be your friend simply because either we've known each other for a long time or we have TAT or whatever reason. It should be your choice to accept me as a friend.
Ah, yeah.
Now, even though I've accepted you as a friend or anything in short in my life, you don't have to reciprocate. Najua mtanikujia na ubaya, but you don't have. If I love you, you don't have to reciprocate the love. I will repeat it. Usikie vizuri. Haufai kureciprocate kama utaki. So, yes, nilikuwa nimeingia kwa hiyo space ya kujua hivyo, but when ndo ulifanya ni realize, oh wait, it can actually be. Because you can attest, I am always bothering you 24/7. Mimi Sam, hatuwezi kaa one month bila kuongea. Hata kama unasema ni PR. Sam can go a year. Mimi, oh, mi ndakusumbua. Kwanza sina credit, ndakupigia ndo nipigie tuongee. Because I know you respect me to that level.
Ati, kumbe sikuwa na credit. Na kumbe ulikuwa unajua hii ni tu Bobby, hizo okay, hizo okay, hizo okay.
Ama nipige, nikate, apige. Because you do respect me to that level, so I appreciate. Lakini Sam, mimi one month uninyamazie, tutaonana. Because hey, kwanza the time you went off, nilikuwa nasimanga Bram like, wewe huyo msee sijui nini, ati ya nilimwona juzi sijui nini, sijui nini.
Ile kitu,
Bado wewe na kutext na kuko Sam nani?
Nashangaa huyu
Hey, mi nitakusumbua. Hadi nauliza Tina, what's going on with your guy? Hey, pia mi nimempigia sijui nini.
kimenilenga.
Ha, exactly. Exactly. Bado venye ulirudi ukanilenga. The only time you call me is for TT. Nilikuwa nimecatch. Walai nilikuwa nimesema acha tuonane. Wacha tuonane. Wacha tu hey.
Alafu unajua hujui kuficha.
Exactly.
Zile mara umenipasha kwa hii nyumba. Nasikianga tu acha sasa nikuambie najua pass.
Nilikuwa ready.
Najua pass ndo inakaa.
But then after you told me you weren't, like after hiyo siku uliniambia we're partners with friendship, I was like, oh okay, this is how it takes me. Mi ndo nimekuwa nikifikiria otherwise, but now I know I'll step back. So yeah. That has been TAT teaching me lessons.
1 year, 365 days of TAT.
Manze, we.
1 year later. Na bado tuna learn.
Inshallah, man.
Unajua after kuna episode si ufanya kwa zile za na kama hapa ndio huko umelearn, umerudia tu the same thing mliongelea last time kwa zile za sasa nafanya nini.
Yeah. Yeah.
But me na look forward to the next episode and the next one and the next one and the next one.
To what TAT has. Imagine tukiwa 30 years, sahiyo tuna earn and everything. And then we look back at this episode, you're like, wow.
Alafu maybe tutakuwa tunaona tulikuwa tumebeat.
Manze, tuko like, yani ulikuwa unavaa nguo kaa hizo.
Unajua vile sasa mtu hujiangalia kwa kioo kwa zile za
You're like, we?
unajiambia, kitu tunakaa pesa. Unaangalia tu nilikwambia tunakaa pesa. Angalia kwa zile za mlikuwa mmechakaa.
Amen.
Mlikuwa mnaona nini?
Umekauka. Shida ni, what was wrong? We, akitajiingilia.
Ni kama zile advert za kitambo mtu alikuwa anaona zimemaliza. Ati mtu anaangalia kwa zile za wait.
Hii ndo ilikuwa advantage.
Indo ilikuwa inafanya hadi nilikuwa nimecram hiyo jingo leo.
Ati exactly, manze. We. Eh. Amen, manze. I hope we get there. I do truly, me personally, I told you, I have 100% effort on TAT. I hope it's the same.
Ivan, unaonekana pia nanga 50. So
True, true. We both give 100. So I'll tell you again, try. Try to have those.
mi sijui. Mi si.
No, nakuelewa.
Nakumbuka kwanza ile time, there's a time we were off air, then Kate told me, Sam, do you really have friends?
Inaweza kuwa you were young.
Hiyo siku kwanza umenipasha mbaya. Then she was like, na tunafanya TAT. Unafanya music, ngoja tukue famous ndio utajua friends ni muhimu. I'm like, sasa mbona unaniuzia uoga sasa?
Si uoga ni true.
Mbona?
Ngoja uone wakicomment. Ngoja uone wakicomment. Because why do you think almost every ka Jalango alisema, I think it was Jalango. If you have more than 5 friends, those are fake friends. Ama ni ukishikwa sijui I don't know what it was, but he was talking about friends and he was like more than 5.
Sijui I think ilikuwa Kibe. Time fulani alipiganga rant ingine.
Ilikuwa Kibe.
I think kuna pia Jalango.
Pia Jalango. Pia Jalango. He was like 5, kama una mabeshte watano unaweza pigia ukishikwa. Hey, anza tu kucut off watu mapema. Juu some the industry you're entering and the career you're headed to, kama sahii ndo ulikuwa ambia Ed Sheeran alikuwa anafeel hivyo vyote.
Najua iko this path.
If you don't have someone to rely on, because trust me, partner wako Kuna place itafika pia uanze kusikia, ai, pia huyu manze ataanza kuona, ai, kwa hiyo kila saa tu ni wimbo, wimbo, wimbo.
Oh, easy ko, oh, eh.
So if you have someone like, let's say Pash ama huyo Kelly ama Tina, you're like, hey, by the way, this is this is.
That's a brother. Huyo mjamaa tunakosananga tunapendana. I think hata yeye anajua. Alafu it's weird, si wambiana tunapendana. Very weird.
Oh, why is it weird?
As in, it's weird, it's weird because tumeaccept vizuri hata hatuonangi ikiwa issue.
Sasa shida iko, shida, why is it weird?
Sasa ndo nasema it's very weird.
Ingekuwa weird ukimwambia alafu yako like, thanks.
It's very weird. Nitakuja niingilie maboy wanasema wanapendana, but si flowers nayo uongo.
Okay. Would you buy him flowers?
I'd take him out.
Sam amekataa mambo ya flowers kama shida ya flowers ni gani kwako?
I'd take him out. Naweza mpeleka date, naweza mwambia twende nikupeleke coffee date, but na niite ni date.
Shida ya flowers ni mbona usimbuy flowers at least?
Sasa nitapelekeaje ndume maua hata wewe?
Because mi sijasema umpelekee, nimesema umbaie. Mnaweza kuwa mnatembea, you're like, ah, shika.
Ah, uongo bana hiyo.
Exactly. Unaona hiyo feeling umepata?
Atakaa ni mapenzi, atakaa ni mapenzi uongo.
Cause you guys say no one has ever bought a flower for you, sindo?
Ni hata sitaki kubaiwa maua.
Sasa we ni wewe au wenye wanataka, what if he does? But then sasa Kelly, aki najua utaki, but I'm just saying.
If unataka sema unataka, hata nikampelekea maua kwanza ananipiga. Niulize hizi nini unafaa?
Nazo koma.
Nacho. Sasa niulize umenunua pesa ngapi?
Ungenitumia nikulie guy.
Si ungenipea niweke ngata.
Man. Aki mandume. But it's a sawa, okay. Mi mwenyewe naongea na spendi flowers.
Hata ndo nunulie. Usi unaona, si kila mtu anapenda.
No, but mademu hupenda flowers.
But I think kama ni kama unasema una vile the same way, the same unasema upendi flowers. Sema ati upende boy anapenda kukugift flowers kila time.
Mi ndachukua, lakini ndamwambia from the get go, Mr.
Oh yeah.
Zieka ati ana expect akuja home ziko pa nikifika home mali tu zitakaa zitakaukia.
Zimeweka tu maji zimebloom. Let these flowers bloom.
The only reason I don't like, exactly. The only reason I don't like juu Mr.
Like our love.
Ziangalia.
Zikikauka zikikauka nakwambia love yenu imeisha.
Kama ni
Wewe unaweza pata na mtu akuepeti.
nani unanipatia, why are you giving conditions on unconditional love?
Nakwambia uliacha maua yangu ikakauka. Your love lazima times iko na conditions.
Get out of here, man. Get out of here.
Lazima ikuwe.
Get out of here.
Sinume niambia siwezi kunyamazia mwezi.
Hii ni friendship, hii si relationship.
Sasa kama friendship iko na nini, hebu sasa niambie relationship.
Hiyo ni unconditional. Hii yako si, your love already has conditions.
Relationship ni unconditional. Okay, yangu ina conditions. Yangu ni okay.
Exactly. Some ujieka on the spot. When do unajieka on the spot?
Oh.
But to be honest, mi usinipe conditions. We kuja tu venye uko. Usijali. Ndakufunza ama nikupende. It depends with how you decide.
Vile mtapelekana.
But then unafaa kutafuta mpoa. 1 year, Sam.
Unataka ona vile unafanyika kitu kubwa.
Si poa. Ni kubwa.
Uko na mpoa?
365 days alone. Na una situationship, hauna talking stage, hauna nini ingine. Mi hata sijui hizi stages zenyu. I don't ever date, so mi sijui.
Uko nayo?
I've never dated.
Mimi nilikwambia ile siku utapata kindume hivi.
Kinishike.
Kikushiki.
Ananishikia nini?
Kitu tatulia.
Ati But then why do guys say mbona mnasemanga mademu watatulia after Charlie?
Nakwambia kila mtu mimi sikudanganyi. Una madem kwa wewe vile mnakuanga.
Nini?
Mimi ati mimi boy sijui nini.
Tunakuanga nini? Nini?
Ati unakaa vile itakuanga hivi. Si tuko hapa hivi, si ndio?
Twende out.
Ah, si hivyo, si hivyo, si simu yako iko hapo.
Acha nizebe.
Unachukua unaandika tu kwa notepad, nashangaa ni nini. Unachukua simu unajifanya unanionyesha kitu. Kisa mtu wind up. Niko nafaa kumcall in the next 20. Nimwambie tuna record one. Kitu. Hakuna mtu ananga.
Could never be me.
Hakuna mtu ananga.
I am going to date a mature man.
Hakuna mtu ananga kitu.
Hey.
Hakuna mtu ananga kitu ya kumtuliza.
Simgoje.
Una vile times nasemanga boy hawezi fanywa issue na nguvu. Utakuwa unamuona hivi. Ni macho yes, ngoja, ni macho yes sikatai.
No, mi anaweza.
Una vile tunakujanga una nini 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 nini, una vile uni on the spot. Utapata mtu the whole bloody tuko tu hivi. Una vile mademu fanya oya kindume.
What? Oh my God.
Alafu kikushike vizuri. Tuko nakwambia mnamaliza recording saa ngapi? What time will you wrap up? Namwambia 6.
Nikujie.
Kwambia saa I'll be sikia.
Mi na nikujie.
I'll be at the gate at 5:45. Oh babe. Sasa hata si anakuharakisha.
That's
Tumechelewa kwanza kurecord na unaanza kunifanya fanya hivi na shangaa ni nini?
oh.
Kumbe Kate anataka kuona mpoa wake.
Na vile unasemanga, oh, sijui nini.
First off, neza
Weekend nzima.
Sama sha plani kitu yote na hata hayuko hapa.
Unapapaswa tu. Unapapaswa tu. Keta off, Keta off wiki mbili unashangaa ni nini?
Oh Lord. By the way, hiyo naweza sikatai.
Ati tulienda Diani pole.
But if tuta late ndamwambia earlier. Mi siwezi kuharakisha juu yake.
Hiyo sasa nikuambie.
First off, anajua niko job. Hata mi siwezi enda job niwe, ebu wrap up your work, we go.
But my point, utapata kindume. Kindume.
Mi by the way, sioni sign Sam.
Utakuwa na kuangalia hivi ile siku tunapiga, ile siku tunapiga live show.
Akipole. Sioni nikipata.
Acha tuassume tuko pale Nairobi Cinema, tuko pale juu.
Na smile smile tu unashindwa ai.
Naona, una smile sijui yote imetu umenificha uko na kindume.
God.
Baadaye naona tu uko. Nashanga, na ule ni fan mgani?
Oh glory.
Ule ni fan mgani amemaliza keti hivi? Kidogo kidogo naona kipicha kilipigwa chini ya maji, umenyenyekea yako yote. Kwa hivi baby. Mimi nakwambia hakuna mtu ananga kitu ya kumtuliza.
Ati baby.
Hakuna.
Oh glory.
Hakuna. Hiyo ndio time ule photographer tu alikuwa hiyo siku.
No, me.
Hata alikuwa amemaliza rounds zake. Akaamua sijui angalinia kwa zile za, unaingia wote hivi unashangaa.
Ati Africa Lunatic from TAT is dating.
Ndo yule fan.
Kwanza niko hapo Nairobi Gossip na ndo Sama anapenda.
Kwanza nimeingia Nairobi Gossip hiyo siku ndo huyu. Ndo maana alikuwa na smile hivyo, nikadhani ni energy ya crowd na mbamba.
Ati ndio. Wow.
Hey.
Z, but for real,
Nikwambia kupata, nilikwambia ni kindume na kikushi. Kikushi kindume.
you've met me. My, nikwambiaje? When you see me, you can see what I want in a man. Any man can see.
Sasa si utapata.
So, hakuna mtu amekuja. So of course hakuna.
Si utapata.
Nampatia wapi? Ndampata wapi?
Time. Time.
Time gani? Niko how many years?
Mtaangaliana hivi.
22. Nishazeeka bwana.
Mtaangaliana hivi siku moja mloka hivi. Wedding show. Ule syndicate.
Wedding show. Sam.
Mlienda kuona Zanzibar ama My Perfect. Ule syndicate.
Wedding show. Hey, natumeloka is well.
Kete I thought tulisema tuna break wiki mbili, sijui uende wapi. Ati, aki ilikuwa surprise.
My standards are too high. They're too high.
Aliita familia yake akasema anataka ikuwe garden wedding.
Some my standards are too high. Your wedding show before nione.
Utapata kindume, kitakwambia babe, na invite crew ya My Perfect.
Hey. Ah.
Sawa babe. Hey, ngojeni mtaona.
Wait. Kwani umefanyiwa hizi vitu zote? How do you know?
Mimi najua tu utapata kindume, utakuwa tu nakiangalia na smile tu.
Ati mnasalimiana like
Namwambia hivi. Mambo poa. Alafu nakuangalia.
guy, this guy. Oh Lord.
Wewe ndio ulikuwa umesema huwezi tulizwa.
My standards are too high for me to date. Siezi.
Sana nakwambia utapata mtu atareach hizo standards.
First off, Sam, aya. Kuna mse aliniambia my presence explains who I am without even my words.
Exactly.
So alikuwa like mi hata siwezi kuapproach. Mi ndo nilihave kumuapproach tuongee, ndo akaanza kufunguka. So you guys don't like a girl coming through and telling you, but they like you. And I do that. Unanifeel? Haya, number 2. Hey, my standards. Ah, hizo haziwezi shuka.
Na mimi sikatai.
Heri nikae single. Heri ni dedi single.
Na sisemi ushukishe. All I'm saying is kuna mtu atafika hapo.
They're high.
Sawa.
Uko sure? Ah.
Kuna mtu atafika hata the most expensive car ununuli, watu hufika bei.
Woi. Woi.
Watu hufika bei. Wanatengeneza kitu kingine more expensive na watu hufi.
Okay. But 22.
Hata kahawa alituzia 10 bob na tunainunua. Tulikuwa tunasema ikipita 5 bob hatuwezi.
Ni juu you're addicted to coffee.
Zi. Haya, acha basi nikuambie.
Okay.
Hata uchumi imepanda na hatujajiua.
By the way, if I'm broke na naeza.
Tunanga kama kuna kitu ulikuwa unapenda na bado wameona, kwani watu wakunywe sukari? Sukari ni for something sijui kilo 2.
Manze, simiti moja guy.
Kuna mtu atafika. Unasikia?
Haya.
Utakuwa una glow na utakuwa una smile.
Wacha tungoje. Huyu mtu umeshinda ukiimba since I was in college.
Kindume.
Akina state vibaya.
Si vibaya.
Kindume. No, as in una ah.
Kindume. Kimtu yani kimtu kimejiweza.
Amen.
Nanipata?
Hey, preach.
Kimtu kinakutreat unakuja.
I want to be loved. Hiyo sitakata. Mi sijajifanya hapa sijui Megan Thee Stallion.
Kimtu kinakutreat unakuja hapo unasikia statements na make kwa zile za kwani nyinyi?
Yeah.
Ama unaenda unapigiwa story
Tikwa ni nini? Alafu anivunje roho, naweza kuja kwako wewe.
na dem chuo. Si lazima akuvunje roho.
True, yeah. Anaweza kuwa be. Anyway, akinipata yeah, venye anajisikia kufanya atafanya.
Yeah.
Regardless, nikikosa Sam ndakucheka. Sam. Sam. Hey, mi kwanza ile kukuembarrass, ndakuembarrass wedding yako.
Ngoja tu. Ah, ukuje ule asipewe mic.
Aya, sema sita invitiwa.
Ule utainvitiwa.
Oh. Ati ule asipewe mic.
Ati yule anaenda kuchukua mic. DJ, DJ. Naangalia DJ hivi.
Heri ni kuja na mic za TAT tu.
Akikataa kuplay unamwonyesha dhao mbili. Anaongeza volume, anaweka full blast, anajifanya asikii.
Mi nampea 3. Sasa hiyo ni 5 amekula.
Unaongeza. Alafu tunamtumania baadaye, tunachukua pesa yetu.
Ati ule asipewe mic. Guy, woi, woi Sam.
Hii.
Hey. Mi ndakuembarrass, ndakuwa hapo like, he was saying hataki mapenzi.
But anyway.
He was saying like prr, sijui nini. Mi ndakuwa nitaongezea moto.
Hata siamini ni yeye amekaliwa hivyo.
Imagine.
Siku hizi nampigia, siku hizi aliniambia nisimpigia simu usiku.
Ati guy.
Ako na familia.
Unakaa kusema hivyo by the ati usinipigie after 6. Babe is there at around 7 and I want to
After 5:30. After 5:30.
5:30.
Niko nafanya homework.
Ati, oh, that's so cute. Amen. Ati nafanya homework. Anyway.
But yo, 1 year. Thank you for being patient with us, for growing with us. Vile tu mimi nimesema. I'm waiting for the next one and the next one and the next one. Nataka kuona mahali tu itatupeleka.
By the Lina alikuwa amesema tuachange inside jokes. Tuliacha.
Yes, sidhani kuna inside joke tumepiga.
Enyewe tulikuwa na inside jokes. We are sorry.
Tungekaa mtu cheke alafu unashangaa.
Kuna mtoto wako hapo akiangalia tu ile akicheka. Ilikuwa inakaa hai. We are very sorry for the inside jokes, by the way. At least tumegrow. You guys can attest.
Yep.
TT is going far and massive. Me, for me, I feel that way. Ni venye tu, of course, vision inakwanga hard kuona when you're still in hardship. Unajua. Juu, hey, unaweza jipatia hopes, but hey, ukikosa push ausongangi sometimes. So we are waiting for the, hey, we are not waiting. You're still moving, but when the push comes, yeah, you'll be the shove. Huh? Niko na buzz more than prisons.
Wewe.
Usijali.
Hey, okay.
Uniite warden wewe.
Nitakupeleka nini sasa?
Nini?
Tutafuta Khaligraph sasa cha ukweli sasa.
Azi. Wacha nikuwe artist.
Tumwambie
Tuko tuabishananga kwa nini?
Kalikatel next.
Ati katika.
Kalikatel next kuna huyo mdem.
Ushaisikia flows za hizo vitu wewe? I don't think I can flow that hard.
Mimi nilikusikia ukiroga. Na nashiki kwa nilisikia ukiroga.
Na ilikuwa freestyle, sikatai, but
Nani mwingine alisema hivyo? Pasha shaikwambia hivyo.
pashe, pashe.
Hakuna vile tulikaa chini tukadiscuss tukasema tuambie Keti hivi.
Nyi wawili mnakaa kufanya exactly what you just said.
Tunakuanga wajinga, lakini si to that extent.
It's to much more extent actually.
Hapana,
Wewe na Pash. Me by the way, to be quite, unaona venye wewe unasema wedding yako sitapewa mic.
hatuwezi hivi tuambiane, hatuwezi hivi.
Mimi mkikaa pamoja, I cancel the whole wedding. I will cancel. Guys, I'm not kidding. I will cancel the whole wedding. Ndakuwa like, ule akae pale, ule huko na simu wasiguze.
Ule mtupeni nyuma, alafu mseme it's a high profile event, so hakuna kurecord anything.
Exactly. Uh-uh, hamkai pamoja. Yeah, I can't take that.
Kwa hivi si keki ikichukuliwa unajifanya unaenda kuumisha ule mwingine keki.
Mm-mm. Mi siwezi wacha mkae pamoja. We na Pash ni wazimu, but
But anyway. Unaamini 1 year
to be honest, I'm proud. I'm freaking proud.
it's ni milestone,
Yani tume give our all for a whole year without kuanguka.
yani zimeenda, zimeenda, zimeenda.
Tumeface our own shares.
Mtu ako zake, mtu ako zake, but here we are.
Tume do it. And that's on TAT.
Yep.
That's on Leo Mashulak, African Kahunatic.
Yeah.
Pale hivo IG, TAT official underscore official, Facebook TAT underscore official, TikTok TAT underscore official, kuna ingine Twitter TAT underscore official. I don't think we have another one.
No, hizo pekee.
Watu wa Twitch msijali, huko tutaingia
Twitch inakuanga.
kustream.
Oh, wait. Oh, na confuse Twitch na Threads. Oh, Twitch ni different.
Mi ama tuingie Threads.
Yani
Hiyo hakuna kitu inafanya ni cringe ka Threads. Siku baya. We already have Twitter.
but Threads ni ya nini?
Tuko na WhatsApp, WhatsApp ishabo. Tuko na what else?
IG, tuko na TikTok.
Exactly. Pia IG.
Kidogo kidogo pia.
So Threads ni ya Inanicringisha, but it's okay. Anyway, Njoroge Muthoni, I am creatively yours, African Kahunatic, IG Africa Hunatic, Twitter Africa Hunatic, TikTok Njoroge Muthoni, Africa Njoroge, and Facebook Njoroge Muthoni.
Shulak, aka the Go-Getter, aka the Pace Setter, aka Mr. Watch This Space. Pew pew pew, Instagram Limas Shulak, Twitter Son of Mbugua, TikTok Shulak underscore. Tumemaliza, tuonane next week.
Next year.
Tuanze, oh, tuonane next year. Hii mwaka ingine sasa.
Mwaka ya TAT next year, yeah? Thank you so much. Thank you truly for supporting us, for seeing our videos, for watching us grow, for giving us feedback, everything.
Peace.
We appreciate you, our 100 subs. Thank you so much.
Thank you.